Niko na kubwa lao Freddie Wayne. Man, I love when he take those shades out, but tumwache hivi hivi, naona leo amekuja na style ya shades. Tuko na Fred, lakini pia tuko na kubwa la Insta. Can you imagine? Anaitwa kubwa la Insta. Hello.
Hey.
How are you?
Fine.
Why kubwa la Insta?
Ubunifu tu mamangu, njaa zikiwa nyingi tena mjini basi.
Sawa, niko na Elia. Sitaki kutaja yule nabii, namuita tu Elia kwa sababu ndio jina ambalo ameniintroduce kwangu mimi. Unajua una jina lingine, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Elia William au unaweza kanipata Instagram kwa Kifesi Daily.
Okay, yeah, I don't want to talk much. Balozi jamani.
Hello.
Hello balozi. Sio balozi wa nyumba kumi kumi, ni balozi wa Instagram. Anaitwa balozi wa Instagram. Karibu sana.
Asante, asante.
Nimekuwa surprised kwa sababu najua vijana wengi wa lika lenu ni vijana ambao wanapenda sana kuangalia movie za series ambavyo najua ni wa Korea, Filipino, right, Marekani or wherever. Najua wengi sana wanapenda. Ile nilivyoona I was shocked, kumbe bado tunapenda bongo movie, or is it because Gabo?
Hapana, unajua Gabo ni kijana mwenzetu na anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama vijana wenzetu tunahitaji tumpe support ili aweze kufika mbali zaidi, apeperushe vizuri bendera ya Bongo Movie kwa mataifa mengine zaidi, yani aende kimataifa. Kwa hiyo bila support kutoka kwetu hawezi kufika pale, na sisi ndio vijana tunampa power ili aweze kufikia malengo.
Najua tuko wengi sana leo na kwa muda huu ambao naongea na nyie mko wengi sana. Sawa eh? So nitakuwa na viswali vichache sana vya kuviuliza. Thanks kwa kunipa jibu zuri sana. By the way, I love your necklace. Tukitoka baadaye nitaonana naye huyu jamani. Balozi, tell me, nani ambaye amekudress leo?
Kubwa. Mimi nimevishwa na Snopa Big Sam Manyema Classic wako Kinondoni pale. Yeah, ndo amenidress kidogo.
Speaking of movie ambazo anazifanya Gabo, tusiongelee Sumu kwa sababu bado hatujaiona. Tutaiongelea baadaye tukiiona. Ila najua itakuwa ni wanasema the hell of a movie, movie kubwa sana kwa sababu tumeona trailer zake kidogo. Ukiziongelea movie ambazo wameanza kuzifanya Gabo toka tulipoanza, ukiziongelea movie ambazo amezifanya Gabo, unamtazamaje Gabo kwenye zile movie ambazo anazifanya, alizoshirikishwa, alizofanya mwenyewe, unamtazamaje Gabo?
Kwanza Gabo nimzungumzie in short kwa sababu tuko wengi. Gabo nimeanza kumuona first kwenye The Killer Marehemu Sajuki. Hakika alinisurprise sana sababu mwenyewe ni Bongo Movie pia. Nilimuona anakuja, hichi kiumbe gani tambua ajabu. Kafanya kafanya kaonekana. Kaja kafanya bado natafuta, kafanya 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 sui nini hivyo yani. Kwa hiyo Gabo naona kabisa ni mtu ambaye hatakiwi kuchukiwa. Na ukimchukia bado pia anaendelea vile vile. Kwa hiyo ni lazima tumsupport. Ya, kwa hiyo hata alivyoniita kwenye Sumu na kubwa tufanye hivi na hivi na hivi saidiane promo, mbona haina haja. Yani kuna mtu huwezi kumkatalia, sababu mwisho wa siku unaona kabisa huyu anaweza pia kanishika mkono. Kwa hiyo ni lazima umsupport, ndio maana tukaitana na wenzangu akina Balozi akina nani. Nimejaribu kuona trailer ni hatari mami, yani ni balaa, yuko na Kalembo, huyo official Kalembo. Naona kiko amefanya kitu kikubwa, na kwa Tanzania nafikiri hii imekuja tena kubutua milango pap, kwa wote tunatokea hapo hapo. Yani hii Sumu kikwetu tunaibless, tunamuombea na Mwenyezi Mungu, tunaomba iwe milango kwa sisi wote. Sisi wote tumekuja kuiona tu nini, tuondoke na unafiki no. Tuione na tuibless na sisi wengine tupitie hapo.